Mama, siku ya leo tutakuwa na muda mfupi wa kujifunza maneno ya Mungu. Kabla hatujaanza, naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, asante kwa kuwa wewe ni Mungu wala hakuna Mungu mwingine. Na ulipomtokea Musa ulitangaza jina lako ya kwamba wewe ni Mungu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa rehema, Mungu uliyejaa uweza. Hata tusipokutaja wewe Bwana bado unaweza kulitaja jina lako, sifa zako na nguvu zako. Nasi tumekusanyika mbele zako kusikia kutoka kwako. Tunaomba neema yako, nami najiweka mikononi mwako. Naomba Roho wako Mtakatifu anifunike katika uwepo wako na nguvu zako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Amen. Mchana wa leo tutakuwa na maandiko kulingana na theme yetu ya wababa mwaka huu inasema mwanaume mfano na utukufu wa Mungu. Lakini somo nimelipa kichwa cha somo kinachosema mwanaume kaa katika nafasi yako. Ni kweli kwamba Mungu ametuumba tuwe mfano na utukufu wake, lakini tunatakiwa kukaa katika ile nafasi ambayo Mungu ametuweka. Kuanzia Mwanzo, tumesoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inazungumza kwamba Mungu aliumba, lakini alipofika sehemu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili aende akatawale. Na sura ya pili mstari wa 27 Mungu anazungumza, anasema Mungu akamuumba mwanaume, akamuumba mwanaume na akamweka katika bustani ili ailime. Kwa hiyo na kuitunza. Kwa hiyo ilikuwa katika mpango wa Mungu kumweka mwanaume juu ya uso wa nchi. Uwepo wa mwanaume sio matokeo ya kwake mwenyewe, ni matokeo ya mawazo ya Mungu. He is the architect, au ndiye ambaye ameratibu na kuhakikisha kwamba mwanaume anakuwepo juu ya uso wa nchi. Na kwa sababu hiyo Mungu anatutaka tukae katika nafasi ile ambayo ametuweka. Andiko letu la mwaka huu linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7. Tutasoma mstari huo, lakini pia tutasoma kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari ule wa 14 mpaka wa 22. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7, Biblia inasema, kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Narudia tena, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Tasoma pia kutoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 24. Yoshua sura ya 24 mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 22. Biblia inasema, basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni mimi, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakamjibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu, na kutulinda katika ile njia yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele zetu, naam Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Yoshua akawaambia watu, hamuwezi kumtumikia Bwana, kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu.
Yeye ni hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atakapogeuka na kuwatenda mabaya baada ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, ni mashahidi. Akasema, basi iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia, na sauti yake ndiye tutakayoitii. Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huko Shekemu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika jamii na majira ambayo thamani ya mwanamume imeshuka tafsiri ambayo Mungu alikusudia. Na sio tu mwanamume, hata wanawake. Tunaishi katika dunia ya namna hiyo ambayo thamani ya mwanamume imeshuka ile tafsiri ambayo Mungu alikuwa ameitoa. Unajua, Mungu kila kitu anachokifanya amekipa tafsiri yake. Akisema huyu ni kuhani, ametoa tafsiri kuhani anafaa kuwa mtu wa namna gani. Akisema hii ni nyumba ya sala, atoa tafsiri ya kwamba nyumba ya sala inapaswa kuwa namna gani. Akisema hii ni ibada, Mungu hakuacha tuabudu kama tunavyotaka, ametoa tafsiri ibada huwa inatakiwa ifanyike namna gani. Akisema kuna sadaka, Mungu ametoa tafsiri ya kwamba sadaka inatakiwa kuwa namna gani. Hata ukiangalia wakati wanajenga sanduku lile la agano, Mungu alitoa tafsiri ya kwamba nataka sanduku la agano liwe kwa namna fulani. Na sehemu nyingine anasema ya kwamba iwe kwa mfano ule uliyeiona kule, hivyo hivyo nataka iwe kwa namna hiyo hiyo. Maandiko yanasema Roho wa Bwana akaja akakaa juu ya Oholiabu na Bezaleli, wakafanya kwa mfano wa vile vile kama Mungu alivyotaka. Na asubuhi ya leo nazungumza kwa habari ya mwanamume kama mfano na utukufu wa Mungu. Hatutakuwa mfano na utukufu wa Mungu tukiishi kama tunavyotaka. Tutakuwa mfano na utukufu wa Mungu tukiishi sawasawa na mfano wa namna ile ile Mungu aliyoagiza iwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisikiliza jamii inayotuzunguka iliyo katika hali ya utandawazi, thamani na uzuri wa kuwa mwanamume ambayo Mungu alikusudia inapotea kwa haraka. Thamani na ule uzuri ambao Mungu alikusudia kutoka kwa mwanamume unapotea kwa haraka. Ile nafasi ambayo Mungu aliiweka inapotea kwa haraka, na ulimwengu unatumia nguvu kuondoa kabisa hicho kitu kisiwepo. Mimi na wewe ni mashahidi sasa hivi. Issue inayoitwa gender, dunia inasukuma hicho kitu kiondoke kabisa kisiwepo. Na kwamba gender sio given, kwamba haijatolewa. Gender ni choice, kwamba mtu anachagua kwamba mimi nataka kuwa mwanamume au nataka kuwa mwanamke. Lakini kulingana na maandiko, kuwa mwanamume au kuwa mwanamke sio uchaguzi wangu, ni matokeo ya kile Mungu anachokitaka. Ni matokeo ya maagizo ambayo Mungu aliitoa. Kwa hiyo hatuzaliwi halafu tukaamua tunataka kuwa wanaume, ila tunazaliwa kwa sababu Mungu ametaka wanaume wazaliwe juu ya uso wa nchi kwa kusudi, kwa mpango wake na kwa mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Pengine unaweza usielewe sana, lakini ulimwengu ndiko unakotupeleka. Ulimwengu ndiko unakotusukuma kuondoa mpango na ile nafasi ambayo Mungu alikuwa ameiweka. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba Mungu hajawahi shindwa na wanadamu. Biblia inasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, na Mungu hatakaa ashindwe katika maadhimio ambayo alikuwa amekusudia. Hata sasa kuna wanaume ambao wanamcha Mungu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia iko wazi, very clear. Kuna makusudi mazuri ambayo Mungu amewekeza ndani ya mwanamume. Na hasa leo tunazungumzia katika siku yetu, yako makusudi kwa ajili ya wanawake, lakini hasa leo tunazungumzia yale makusudi na nafasi ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya mwanamume. Na ukisoma katika hiyo Wakorinto wa kwanza 11:7b ambayo ndio msingi au theme yetu ya mwaka huu, Biblia inazungumza kwamba utaona kanisa la Wakorinto lilikuwa na changamoto yake. Na ukiangalia kwa undani, changamoto kubwa ya kanisa ilikuwa ni watu kuto kusimama kwenye nafasi zao. Kila mtu ameumbiwa kusimama kwenye nafasi yake. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu ameumbiwa kusimama katika nafasi yake. Unayo nafasi yako, ninayo nafasi yangu. Mwanamke anayo nafasi yake, mwanaume anayo nafasi yake. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu, kila mtu ambaye Mungu amemleta katika ulimwengu anayo nafasi ya kusimama. Na lengo langu ni tuone msingi ambao Mungu ameutaka kutoka kwa mwanamume kukaa katika nafasi yake ambayo Mungu amekusudia. Sasa tumeumbwa kusimama katika nafasi ile ile ili baraka ya Mungu iweze kutembea na sisi. Wakati Adam na Eva walipokosea, Mungu hakumuuliza Adam kwamba umefanya nini. Swali la kwanza Mungu kumuuliza Adam ni kwamba uko wapi? Wakati amekosea, Mungu akamuuliza Adam, uko wapi? Hakumuuliza kwanza kwamba umefanya nini, kwa sababu kilichomfanya afanye aliyoyafanya ni kwa sababu alitoka kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amemuweka alipomuweka katika bustani ya Eden. Nazungumza kuhusu nafasi ambayo Mungu amekupa kama mwanaume, nafasi ambayo Mungu amekupa kama baba. Ile nafasi haitambulishwi kwa jina, inatambulishwa kwa majukumu ambayo Mungu amekupa ili uweze kuyafanya sawasawa na maagizo yote. Wapendwa, Mungu sio mwanadamu, and God is irrespecter of personality. Mungu huwa amheshimu mtu kwa jina, Mungu huwa anamheshimu mtu kwa neno lake. Mimi nikikutana na Dr. Sheila nitamheshimu kwa sababu ni Dr. Sheila. Nikikutana na askofu nitamheshimu kwa sababu ya jina lake ni askofu. Lakini nikikutana na Mungu ataniheshimu kwa sababu ninayatenda mapenzi ya Mungu. Ni tofauti na mwanadamu. Ni tofauti na mwanadamu. Mimi ningekutana na Musa ningemheshimu sana kwa viwango vya juu. Lakini Musa alipokosea, Mungu anamwambia Musa, unajua nini? Umekosea hapa. Sasa hutaingia katika ile nchi ya ahadi. Ingawa umewatoa hawa watu kutoka utumwani Misri na kuwafikisha hapa. Huyu ndiye Musa ambaye tumejifunza kwenye shule ya wanafunzi ya kwamba aliambiwa, acha niwafute hawa watu wote, halafu wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakuinua wewe badala ya watu hawa. Akasema hapana, mimi hiyo nafasi acha. Watasema umewatoa watu, umekuja kuangamiza hapa jangwani. Mungu akaepushia mbali. Lakini huyo huyo Musa mwenye personality ambayo kibinadamu tungemuona anastahili highest degree of respect, heshima ya hali ya juu, Mungu akamwambia, unajua nini Musa, ninakuheshimu wewe, ni mtumishi wangu, lakini pale ulitakiwa kunistahi, ulitakiwa kufanya kama nilivyokuagiza, na kwa sababu kusimama katika nafasi niliyokuagiza, sawa, muda umefika, jiandae, unaondoka, kabidhi kijiti kwa mtu mwingine, atawaingiza katika Kanaani, lakini wewe utakusanywa pamoja na baba zako na kurudi kwangu. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Nazungumza kuhusu nafasi ambayo Mungu ametupa kama wanaume. Nafasi ni nini? Ni eneo ambalo mtu amepewa au ni fursa ambayo anatakiwa kuishi kama anavyotarajiwa kulingana na nafasi yake. Nafasi ni eneo, sphere, au ni eneo au ni mazingira, ni sehemu ambayo Mungu amempa mtu au mtu amepewa na anatakiwa kuishi kulingana na ile nafasi aliyopewa. Ukisikia mtu analalamikiwa kwenye nafasi yake, sio kwa sababu ya jina lake, ni kwa sababu haishi sawasawa na nafasi yake. Ukisikia kiongozi analalamikiwa kwa nini hafanyi vizuri, ni kwa sababu haishi sawasawa na nafasi yake. Ukisikia labda wanasiasa wanalalamikiwa, wanasema hawa watu wanaongea lakini hawatekelezi wanayoyafanya, ni kwa sababu hawaishi kwa sawasawa na ile nafasi ambayo wamepewa, ile eneo ambalo Mungu amewapa na amewaagiza watende kama anavyotaka. Mungu alivyomweka Adamu alimpa Nafasi na akampa maelekezo kwamba hii ni nyumba ya kwangu, ni bustani ya kwangu mimi, utaishi kama mimi ninavyotaka, utafanya kama mimi ninavyotaka, utailima na kuitunza bustani. Nina miti mingi humu katika bustani yangu, unaweza kula mti huu, unaweza kula mti huu, lakini mti huu usile, kwa sababu upo katika milki yangu. Mimi ndio naamua ya kwamba mtu ale mti gani, asile mti gani. Halafu Bwana akaondoka akamwacha katika uhuru ambao una agano la utii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutumikia ile nafasi, akashindwa kuitumikia ile nafasi sawa sawa na maagizo ya Mungu ambayo alikuwa yameacha. Na kila unachokifanya au anachokifanya lazima kilingane na ile nafasi. Natoa mfano, ukimuona rais, una mambo ambayo kichwani unategemea rais awe anafanya. Kuna sehemu ambazo unategemea rais awe anakwenda. Kuna namna ambayo unategemea awe anaonekana mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na cheo chake. Sasa nafasi imebeba hatima. Kukaa katika nafasi yako kumebeba hatima yako. Lakini pia nafasi imebeba kibali chako katika kutembea na Mungu. Na pia nafasi ndani yake imefungamanishwa na kanuni. Na pia nafasi imebeba fursa ndani yake. Na pia nafasi imebeba majibu ya maswali ulionayo. Narudia tena, nafasi ambayo Mungu amekupa kama mwanaume imebeba hatima ya maisha yako, imebeba hatima ya watoto wako, imebeba hatima ya kizazi kijacho, imebeba hatima ya watu wanaokuja. Kuna watu ambao watakuja katika kizazi kijacho ambao watakuwa hawamchi Mungu kwa sababu ya sisi kushindwa kukaa katika nafasi zetu. Lawama haitakuwa kwa watu ambao hawamchi Mungu, lawama itakuwa kwa watu ambao walipokea hawakukabidhi kama walivyopokea. Walipokea, waliambiwa nafasi yao, waliambiwa wanatakiwa kuishi wapi, lakini wakaishi kwa namna ambayo hatima, wakaharibu hatima ya kwao wenyewe na hatima ya vizazi vinavyofuata. Wapendwa, nafasi ambayo Mungu amekupa inabeba hatima ya maisha yako, iwe ni kama baba au iwe hata wokovu. Wokovu umetuweka katika nafasi fulani, na ile nafasi inabeba hatima ya maisha yetu. Kama ukicheza na hiyo nafasi, hatima ya maisha yako iko hatarini. Kwa hiyo kila unapocheza na wokovu, ujue ya kwamba ninacheza na hatima yangu. Kila unapocheza na nafasi yako kama baba, ujue ya kwamba ninacheza na hatima yangu. Bahati mbaya sana, sio hatima yako peke yako, hata ya watu wanaokufuata nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimesema nafasi imebeba kibali cha Mungu. Tazama jinsi Adam alivyokuwa na kibali mbele za Mungu kwa sababu ya kukaa katika ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amemwekea. Mungu alikuwa anakuja kila siku jioni kumtembelea Adam. Alikuwa anakuja kila siku jioni kuzungumza na Adam. Kwa hiyo ule mlango wa mbinguni ulikuwa uko wazi masaa yote kwa sababu ya mtu aliyekaa katika nafasi yake. Immediately Adam amekosa, ametoka katika nafasi yake, ile kibali kikawa shut down, kikafungwa kwa sababu ya mtu aliyetoka katika nafasi yake. Kwa hiyo kama baba, kaa katika nafasi yako ili kile kibali cha Mungu katika maisha yako, kibali cha Mungu ambacho amekiweka kwa mke wako, kibali ambacho amekiweka kwa jamii na kwa watoto wako kiweze kufanya kazi. Hakuna kibali nje ya nafasi ambayo Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mtu ambaye anatakiwa akae wokovuni, halafu akakaa dhambini, halafu akawa anaita jina la Bwana kwamba naomba mpenyo. Biblia inasema wote twajua kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Yaani sio kitu chenye maswali. Wote tunafahamu. Sala ambayo Mungu anaisikiliza ya mwenye dhambi ni kumwambia Mungu, ninatubia uovu wangu na dhambi yangu. Lakini nje ya hapo Biblia inasema Mungu hawasikii wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukaa katika nafasi yako, kukaa katika nafasi yangu kunanipa kibali mbele za Mungu. Lakini pia nafasi ambayo Mungu amekupa kama mwanaume inabeba kanuni.
Inabeba kanuni za kimungu. Kwa hiyo mimi na wewe tusiishi kama tunavyotaka, ila tuishi kama anavyotaka, kwa sababu ile nafasi imefungamanishwa na kanuni za kimungu. Mungu huwa hatokei kwa watu wote. Mungu huwa hatokei tu kwa sababu ameamua kutokea. Mungu ana njia zake anazopita. Na Biblia inasema katika Zaburi, alimfundisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Kwa hiyo Mungu anavyotembea huwa ana njia ambazo anapita, huwa ana mwenendo ambao huwa anaenda nao, na kutembea naye kumefungamanishwa na kanuni. Lakini pia nimesema nafasi imebeba fursa. Imebeba fursa. Kwa makosa ambayo Adamu aliyakosea katika bustani ya Eden, ziliondoa fursa ya kula kwa raha katika bustani ya Eden. Ile bustani wasioilima, matunda wasioyalima. Anaamka asubuhi anakuta tunda zuri, anachuma, anakwenda. Ilikuwa ni fursa ya kuishi, ilikuwa ni fursa ya kutembea na Mungu. Na sisi tunapoishi tumepewa nafasi, hiyo nafasi imetengeneza fursa. Usione unatembea wachawi wanakukimbia, usione unatembea mapepo yanakukimbia. Kuna fursa ambayo Mungu amekupa kupitia kufa kwa Yesu Kristo. Kwa kuwa hiyo neema unatakiwa uitunze na ukae katika nafasi hiyo. Mara nyingi tukipata vitu hatujui vimetoka wapi. Hapa katika Yoshua, Yoshua anawaambia watu, nyinyi Mungu amewaokoa nyinyi, amewatoa Misri. Baba zenu walikuwa upande huo wa mlima, walikuwa wanaabudu miungu mingine upande huo wa milima. Walikuwepo babu zenu tu, baba yake Ibrahim, Tera na Nahori, huko walikuwa wanaabudu miungu mingine. Anasema nyinyi Mungu amewatoa, amewaleta, halafu amewaingiza kwenye nchi ambayo mnakula matunda msiyoyalima, mnakula vitu msivyovilima. Kwa hiyo hii ni fursa. Na mchana wa leo nataka nikwambie, nafasi ya Mungu aliyokuweka kama mwanamume na kama Mkristo ni fursa ambayo lazima uishi katika hiyo. Unakula matunda usiyoyapanda, wachawi wanakukimbia, sio kwa sababu ya uweza wako, kwa sababu ya ile nafasi ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako. Itunze ile nafasi ili Mungu aendelee kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni matunda unayokula. Unajua mambo mengi tunayoyafanyaga mbele za Mungu huwa tunaonaga kama Mungu ndiye ambaye anahitaji. Mungu hahitaji sadaka. Hahitaji. Ukiona tunakuja kutoa sadaka, maana yake tumepata fursa na upenyo wa kwenda kumtolea Mungu mkuu ambaye hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu. Kwa hiyo ni bahati tumepata, ni neema tumepata. Ukiona unakuja kuabudu, sio Mungu amepata fursa ya kukupata kanisani, ni wewe umepata fursa ya kumkaribia Mungu mkuu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafasi inafungua fursa. Tutoke kwenye upande ambao Mungu ni muhitaji, tuingie kwenye upande ambao sisi ni maskini na vipofu, tunamhitaji Mungu aliye hai kulingana na nafasi ambazo Mungu ametupa. Baba, Mungu amekupa nafasi, ni fursa, itumie kama Mungu anavyotaka. Soma Biblia kwamba wababa wa zamani walifanya nini, wababa waliotutangulia walifanya kitu gani. Soma na tutaangalia hapo akina Ibrahim walifanya vitu gani, hata watoto wao wakiwa wanaoa walikuwa wanafanya mambo gani ili imani ya watoto wao isipotee. Soma kwa habari ya kina Isaka walikuwa wanafanya mambo gani. Soma kwa habari ya Yakobo alipozeeka aliita akasema, vijana wangu njooni niwaambie mambo yatakayowapata siku za mwisho. Akaanza kuwataja mtu mmoja mmoja, anamwambia Ruben itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, Lawi itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, Dani itakuwa hivi, Yuda namuona Mwokozi anatoka kutoka kwako, yuko mbali lakini anatoka kutoka kwako. Hiyo ni nafasi ambayo Mungu aliwapatia kama fursa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote tunayoyapata kutoka kwa Mungu ni entrusted. Yaani sisi ni mawakili. Hata watoto ulionao wewe ni wakili, wafanyie vizuri kuhusu Mungu, usiwanyime Mungu. Kama ulipokea imani, ulifundishwa kwamba watu huwa wanafunga, usiwanyime watoto wako kufunga.
Kama ulipokea imani ya kwamba watu huwa wanakesha, usiwanyime watoto wako kukesha. Kwa sababu nilikuwa naongea na mtu mmoja, mtu hataanza kufunga akiwa mtu mzima, ataanza kufundishwa kufunga. Siku moja mtoto wangu akaja nyumbani akaniambia, leo nataka kufunga. Mdogo tu ana miaka 7. Nikamwambia utafunga? Nitafunga. Akafunga siku ya kwanza mpaka jioni. Tulifunga wote. Nikamuuliza kwa nini si ufungue hata saa 7 kidogo upate chai? Akasema nikwambie, kule shuleni kuna Muslims wanafunga, sisi tukienda kula wao wanaenda sehemu nyingine wanakaa wanafunga. Akaniambia namna hiyo. Nataka kusema nini? Mungu ametupa nafasi sisi kama wanaume tupeleke imani kwa watu watakaoipokea wa kizazi hiki. Na kama tusipowapelekea kama tulivyopokea, ile nafasi yetu ina maswali mengi, kwa sababu watu wa dunia wanafanya vizuri kuliko sisi. Na ninazungumza hivyo kwa sababu kuna vijana wengi katika kizazi chetu ambacho hawawezi kufunga kabisa. Hawawezi kufunga kabisa. Na kama huwezi kufunga, sijui nielezee kwa namna gani, kwa sababu Yesu mwenyewe alifunga. Yesu mwenyewe alifunga. Yesu mwenyewe aliomba. Yesu mwenyewe alitumikia ile nafasi aliyokuwa amepewa. Unajua, kama Mungu Yesu angesema mambo yaende tu anavyotaka, lakini imagine maisha aliyoishi Yesu, alikuwa anatumikia ile nafasi ambayo Mungu amempa. Na kwa sababu hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina linalopita majina yote, ambalo kwa jina hilo mpaka sasa tuna uwezo wa kumwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimesema nafasi imebeba majibu. Hakuna majibu kama upo nje ya nafasi yako. Hakuna. Unatafuta majibu wapi? Unatafuta Mungu aonekane wapi? Hata tukisikia kwa habari ya miaka 13 ya moto wa uamsho, kwa kifupi ni kila mtu arejee kwenye nafasi ambayo Mungu amemwekea ili upako uweze kuonekana katika kanisa. Kwa hiyo tunaposema tunatafuta majibu, majibu ni kurudi kwenye nafasi yako. Tunapoomba tunarudi kwenye nafasi ambayo Mungu alituweka. Tunaposema tunataka Mungu atutokee, sio Mungu abadilike, sisi tubadilike, turejee pale Mungu alipokusudia tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata uamsho hautatokea kwa kuomba tu. Uamsho utatokea kwa kurudi kwenye nafasi ambayo Mungu ametuweka ili aweze kufungua fursa na milango ya mbinguni, tuuone utukufu wa Bwana kama waliouona wakina Petro, kama waliouona wakina Paulo. Na mwanaume tunatakiwa kusimama mbele kubeba mwenge ya kwamba sisi tutamtafuta Bwana mpaka atakapoonekana, tutarudi kwenye nafasi tuliyokuwa. Wababa wameigiza hapa, wameigiza kuhusu ibada zetu za zamani. Bishop kuwepo, wababa wamefanya maigizo kwamba zamani tulivyokuwa tunaabudu, watu wakianza kuimba watu wamejaa Roho Mtakatifu, wakitoa sadaka watu wamejaa Roho Mtakatifu, chochote wanachofanya wamejaa Roho Mtakatifu, wanasikia kuwepo ibadani. Umeshawahi kumwabudu Mungu mpaka unasikia kuwepo ibadani? Lakini sasa hivi tunasikia kutoka kwa namna fulani, tunasikia kuondoka. Asubuhi nilikuwa nataniana mchungaji na mchungaji Daudi, nikawa nasema ibada ya kwanza inapoisha, wakisema shule ya wanafunzi, watu wanavyoondoka, wanafunzi wanavyoondoka, hawataki kusikiliza maandiko. Kasema yani hiki ni kama kitabu cha Kutoka, yani ni wanatoka, yani wanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba watu hawana mambo ya muhimu. Well and good, kuna mambo ya muhimu ambayo watu wanakwenda kuyafanya, lakini nataka turudi tujifikirishe kwamba wenzetu waliokuwa wamejaa Roho Mtakatifu, kuna nafasi ambayo waliitumikia, kuna namna fulani tofauti walikuwa wanafanya, kuna namna fulani tofauti walikuwa wanafunga, kuna namna fulani tofauti walikuwa wanaingia katika ibada. Tukirudi hapo nyuma, waigizaji wamesema watu walikuwa wanatoka ibada ya kwanza saa 7 au saa 8, wanaondoka, wanashuka, wanaenda kushuhudia. Wakimaliza kushuhudia, wanapandisha kwenda kuingia katika ibada ya pili, wanaendelea kumwabudu Mungu.
Kwa sababu hiyo ni siku ya Bwana. Lakini leo katika kizazi chetu, katika majira yetu, kwanza nakuja nikiwa nimechelewa, naingia kanisani sifa inakaribia kuisha, sielewi nimeingia ibada ya kwanza au nimeingia ibada ya pili, niko katikati. Halafu kwa hiyo itabidi nisali ibada ya kwanza, halafu ibada ya pili nitasali kidogo, halafu tena nitaondoka. Ibada haiko namna hiyo. Ibada inatoka katika moyo wa kumcha Mungu, katika mtu ambaye anadhamiria ya kwamba ninakwenda kukutana na Bwana. Na mwanaume, na kutia moyo asubuhi ya leo, simama kwa ajili ya watoto wako, simama kwa ajili ya kizazi chako, kiambie ya kwamba sisi tulivyopokea imani, watu walikuwa wanafunga, watu walikuwa wanaomba, watu walikuwa wanalala kanisani, watu walikuwa wanakesha, watu walikuwa wanalia, wanaume walikuwa wanagaragara, wanautafuta uso wa Bwana hata atakapoonekana. Wengi wetu tuko hapa leo kwa sababu ya watu waliolia kwa ajili yetu. Pengine kuna watu tu walishika mkono wakati unaokoka, wakasema, Mungu, naomba usimwache huyu mtu, natamani nimuone katika ufalme wako, natamani nimuone katika ufalme wako, ingawa naondoka, lakini natamani niuone katika ufalme wako. Huwa namtania mama yangu, namwambia kuna bibi yake wa baba yangu ambaye alikuwa ameokoka, ni MTAG, wale wa zamani kabisa. Wakati anakwenda kufa, anaumwa, alikuwa hawezi hata kuongea, lakini akamwambia mama, naomba uniletee huyo mtoto. Akanipeleka nikiwa mdogo, akanishika kwenye mikono yake. Alikaa tu namna hii, akaangalia mbinguni, hawezi kuongea chochote. Halafu akasema sawa, nenda, ondoka. Kwa nini? Alikuwa anatamani kuona nikiwa namcha Mungu, hata kama hawezi kuongea, hata kama nguvu zake ni chache. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie mwanaume, nataka nikwambie mwanamke, nafasi ambayo Mungu amekupa, amekupa kama amana. Usiache alama mbaya unapoondoka, usiache alama mbaya wakati Bwana atakapokuita. Kuwe kuna sababu ya kusema tunaona nguvu za Roho Mtakatifu Sahara, kwa sababu alikuwepo Maxi, kwa sababu alikuwepo Mzee Mloe, kwa sababu alikuwepo Mzee Miombe. Hata sasa kuna utukufu wa Bwana. Sahara bado ni kituo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nafasi ni fursa. Wakati Adam na Eva walipokosa, wote waliondoka kwenye nafasi yao. Mwanaume kaondoka kwenye nafasi, mwanamke kaondoka kwenye nafasi. Na ndio uchungu tulionao duniani siku ya leo, kwa kila mtu kutokukaa kwenye nafasi yake. Hata kwenye familia, kama mwanaume hajakaa kwenye nafasi yake na mwanamke ameondoka hajakaa kwenye nafasi yake, ndio uchungu. Kwa sababu Mungu ni architect. Unajua kwenye Mithali Mungu anaposema nalikuwepo kama fundi stadi nikiifurahia dunia inayokaliwa na wanadamu, alikuwa ananiangalia mimi, halafu anasema huyu akiishi hivi na mke wake akiishi hivi, halafu akiabudu hivi, basi maisha yao yatakuwa hivi. Ndicho anachokisema. Aliumba, halafu akakaa pembeni akasema ni chema, akaifurahia dunia inayokaliwa na wanadamu. Lakini sisi tukishatokea duniani tunasema no, no, no. Mimi nitakaa hivi, halafu wewe mama kaa hivi, halafu mnaanza kupigana, halafu vita vinaanza, halafu uchungu unaanza, halafu maumivu yanaanza. Dunia inaendelea mbele. Dunia inasema mwanaume anaweza kuwa sawa na mwanamke. Sawa, Mungu atawaacha, lakini ndio maumivu ya kila siku, ndio uchungu wa kila siku. Tunaposema kwamba Mungu amemuinua mwanaume, amemweka katika nafasi yake, hatumaanishi ya kwamba Mungu amemshusha mwanamke. Hapana, wala sio mpango wa Mungu kumshusha mwanamke. Mungu amembariki mwanamke, lakini Mungu anataka kila jambo lifanyike kwa utaratibu. Ukienda pale ofisini kwako, jaribu siku moja waweke ma CEO wawili, yani managing director wawili, uone jinsi moto utakaowaka hapo, kwa sababu kila mtu ana maamuzi ya mwisho, kila mtu. Kwa hiyo Mungu ana akili jamani, Mungu ana ufahamu. Mungu, Biblia inasema maarifa yako na Bwana, hekima iko na Bwana. Alipokuwa anatengeneza, alitengeneza kwa akili na kwa ufahamu. Ndio maana hata alipoanza kuumba Hakumuumba mwanadamu afu aseme hivi hawana chakula. Alianza kutengeneza mazingira, akayaweka, yakakaa vizuri, akamtengenezea namna ya kuishi, akamwekea maji, akamwekea hewa, halafu mwishoni akamuumba mwanadamu, akampulizia pumzi ya uhai. Biblia inasema mwanadamu akasimama, akawa nafsi iliyo hai. Akiangalia huku kuna samaki, akiangalia huku kuna matunda, akiangalia huku kuna kila kitu. Kwa hiyo tusimrekebishe Mungu, ana ufahamu kuliko sisi, ana akili kuliko sisi, ana hekima kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume tumepewa mfano wa utukufu wa Mungu. Kukaa na kuishi nje ya nafasi ndio msingi wa uharibifu wa mambo mengi leo. Watu kutoka kwenye nafasi zao kidogo kidogo. Watu huwa wanatoka kwenye nafasi zao kidogo kidogo. Si Adamu alichukua tu tunda? Kwani Samsoni alifanya? Si alinyoa tu nywele? Hakufanya mambo mengi sana ya kutisha. Unajua sisi tunajuaga ili mtu utoke kwenye nafasi yako uzini, ndio watasema umetoka kwenye nafasi yako. Na mara nyingi tumetafsiri dhambi kwamba dhambi ni kile kitu ambacho Mungu amekukataza kutenda. Tunasahau upande wa pili ya kwamba dhambi ni kuto kutenda yale Mungu ambayo amekuagiza kutenda. Kwa hiyo pande zote mbili, ukitenda Mungu aliyokukataza ni dhambi, usipotenda Mungu aliyokuagiza ni dhambi pia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuilinda ile nafasi sio tu kwa kuto kutenda Mungu ambayo amekwambia usitende, lakini pia kwa kuacha kutenda Mungu aliyokuagiza kutenda, hiyo pia ni dhambi kama dhambi nyingine, kwa sababu itakutoa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka sana, nafasi yetu kama wanaume inatudai kuwajibika. Moja, wanaume tunawajibika kuwa viongozi wa kiroho katika familia. Wanaume tunawajibika kuwa viongozi wa kiroho katika familia. Ni jukumu la mwanamume kusimamia ustawi wa kiroho wa familia yako. Kama unaweza ukahakikisha watu wako wanakaa wapi, miili yao wanaweka wapi, itashangaza kuona kwamba hujishughulishi kujua roho zao zitaenda wapi wakiondoka hapa duniani. Kama tunaweza kuhifadhi tent hii ambayo Paulo anaita tent, anasema ya kwamba nyumba ya maskani yangu hii ikiharibiwa, ninalo nyumba nyingine. Kama tunaweza kuihifadhi hii, tukaijengea gorofa, tukaweka na nakshi, tukaweka na mageti, tukaweka na maua, halafu tukashindwa kujengea mji ule roho za watu wetu, kuna shida sehemu fulani. Kama tunaweza kuhakikisha ya kwamba wanakula vizuri, wanavaa vizuri, lakini hatuwezi kuhakikisha hali yao ya kuabudu, hali yao ya kumcha Mungu ipo katika kiwango gani, kuna shida sehemu fulani. Tena sio ndogo, shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaume tunawajibika kuwa viongozi wa kiroho katika familia. Soma kuanzia mwanzo, tuna mfano ya baba zetu wa imani. Watu walishika imani za baba zao. Watoto wa Ibrahim walitembea sawasawa na Ibrahimu alivyotembea. Watoto wa Isaka walitembea sawasawa na Isaka alivyotembea. Kwa sababu ya muda, hatuna muda wa kusoma. Kasome kwa habari ya kitabu cha Wafalme. Maandiko yanasema akafuata njia zote za baba zake. Kama baba alikuwa ni mwovu, akafanya uovu aliyofanya baba yake. Kama baba alikuwa mwema, wengine walipata neema, wakatoka katika giza, wakaanza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo baba, elekeza moyo wako kwa watoto wako kuhakikisha ya kwamba roho zao zilizokabidhiwa katika mikono yako zinafika katika kiti cha enzi cha Mungu zilikotoka. Hakuna mtu anayetoa roho. Sisi hatutoi roho, roho inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokukabidhi mtoto, maana yake ile roho anaikabidhi mikononi mwako. Anasema lelee huyu mtu, huyu mtu nimemleta kwako. Kwa hiyo umlee, na anatuagiza mlee katika njia impasayo. Anakuagiza, anawaambia wana wa Israeli, andikeni maandishi, Humu kwenye milimo ya milango, watu wawe wanasoma, watoto wawe wanajua. Mmevuka Jordan, kabla hamjaenda wekeni mawe, pangeni mawe. Watoto wenu wakiwauliza mtasema wanetu, hapa kulikuwaga na maji, halafu tulipokuwa tunataka kupita tukashindwa, lakini Mungu akatufanyia njia tukapita hapa. Tutawaambia watoto wetu ya kwamba tulipita katika jangwa. Ndivyo Mungu alivyotaka ya kwamba kizazi cha sasa kikielekeze kizazi kijacho jinsi ya kumcha Bwana anayeishi milele yote. Ndicho Mungu alichokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Daudi wakati anakufa anamuita Suleiman, anaambia Suleiman, mwanangu, mimi naenda katika njia ya watu wote, jionyeshe ya kuwa mwanaume, uwe. Anampatia nini cha kufanya katika huu ulimwengu. Sio siri kwamba sisi wote tutaondoka. Jaribu kufunga macho kwamba Sahara ya miaka 100 ijayo itakuwaje, halafu anza kumcha Mungu, anza kuwafundisha watoto wako. Jaribu kufunga macho, halafu fikiria kizazi cha miaka 50, 60 ijayo, miaka 100 ijayo. Ni, hata kama Yesu hajarudi, tuna uhakika ya kwamba humu ndani karibia watu wote tutakuwa tumefanya nini? Tumeondoka. Haya, tumeenda mbali sana katika kanisa. Pale nyumbani kwako, kwenye familia yako, funga macho, halafu sema, nikiondoka mimi hapa, hawa watoto watakuwa wanamcha Mungu wa kwangu? Kama sasa hivi upo hawamchi Mungu wa kwako, ukiondoka watamcha Mungu wa kwako? Kama sasa hivi huwaelekezi njia ya Bwana, utawaelekeza ukiondoka? Kwa hiyo wanaume tunawajibika kuwa viongozi wa kiroho katika familia. Tunaposema mwanaume, mwanaume ni mfano wa Mungu, ni mfano na utukufu wa Mungu. Kama vile shetani anavyobebwa na mabango huko nje, na mtu akipita unajua kabisa huyu ni mtumishi wa shetani. Mungu amekusudia mwanaume, ukipita namna hii kuna bango ambalo Paulo anasema, tangu sasa mtu awaye yote asinitaabishe, kwa maana ninazibeba katika mwili wangu chapa za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapata kujifunza kutoka kwa Ayubu. Aliwajibikia familia yake. Unajua Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi aliyemcha Mungu na kuepuka uovu. Anasema mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja kati ya watu waliomcha Mungu. Fikiria, Biblia inasema hivyo, ni mmoja kati ya watu waliomcha Mungu. Anasema basi ilikuwa wanawe wakienda katika karamu, Ayubu huinuka asubuhi na mapema akarauka, akasema yumkini wanangu walimtenda Mungu dhambi. Halafu anafika anaanza kutoa sadaka ya dhambi kwa ajili ya watoto wake. Halafu Biblia inasema Ayubu ndivyo alivyofanya siku zake zote. Yaani Ayubu alikuwa ni mtu wa kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya watoto wake siku zake zote. Hakuchoka usiku na mchana. Sijui mara ngapi umechoka kwa ajili ya watoto wako, umekata tamaa kwa ajili ya watoto wako, lakini mchana wa leo nataka nikuambie, Mungu anakutaka uende mbele za Bwana siku zote kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Alitoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Kasome Ayubu sura ya kwanza. Lakini pia wanaume tunawajibika kuwa kielelezo cha kuigwa katika familia. Tunawajibika kuwa kielelezo cha kuigwa katika familia. Ukitasoma Wakorinto wa kwanza 11:1, kwa sababu ya muda wetu sitasoma. Paulo ana ujasiri wa kusema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Paulo ni mwanaume, ana ujasiri wa kusimama kuambia watu nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Wanaume tunatakiwa kuwa ni kielelezo, kuwa ni mfano wa kuigwa katika familia, katika kanisa. Labda niulize, usinyoshe mkono wako, wangapi wanaweza kusimama katika familia zao wakasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo? Twendeni tukaombe kama mimi baba yenu ninavyoomba. Twendeni tukafunge kama mimi baba yenu ninavyofunga. Watoto hawatabadilika kwa kuambiwa, watabadilika kwa kutuona mambo tunayoyafanya kwa ajili ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Watabadilika wakituona. Bahati mbaya sana, wanaume, mtu mmoja anasema wanaume ni kama tunafuata kwa nyuma kwenye masuala ya kiroho. Ukija kwenye maombi wanaume watakuwa wachache fulani, watu kadhaa watakuwepo. Ukija kila sehemu utakuta ni kama tunafuata sehemu fulani, wako wamama kadhaa halafu na wanaume kama watatu au wawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na jioni tutarudi tutasema tumechoka, hatuwezi kufanya ibada. Tutakuta watoto wamekaa pale, wamelala. Hao watoto kesho watakuwa akina baba, halafu watarudi wamechoka, hawatafanya ibada. Watakutana na wanawake ambao hawawezi kuabudu. Nyumba hiyo itakuwa 100% ni nyumba ya wapagani wasiomcha Mungu. Kwa hiyo hata kama ni kwa kujivuta, hata kama ni kwa kujiburuza, jiburuze kuwa kielelezo mbele za Bwana kwa familia na watoto wako. Hata kama utakuja hapa kwenye mkesha ukiwa umechoka, ukiwa unaangusha macho yako chini, hebu angusha macho yako, lakini watoto wajue baba akitoka kazini, kama kuna mkesha, huwa anajinyanyua, anaondoka, anakwenda kumtafuta Bwana, kwa sababu maisha yetu sisi yanapatikana kutoka kwa Bwana aliye hai. Zaburi anasema ndani yake ndimo tunamoenenda na kuwa na uhai. Yaani nje yake hakuna kitu. Mwambie jirani yako, nje ya Mungu wewe hakuna kitu. Mwambie tena, nje ya Mungu wewe hakuna kitu. Yaani roho yako ni mali yake. Halafu hicho ulicho nacho, sijui pesa, ulikuwa unapiga magoti unalia tu hapa unaomba Mungu, naomba unibariki, ni vya kwake. Watoto ulionao ulikuwa unamwomba Mungu, naomba unipe watoto, ni vya kwake. Halafu yani wewe na vitu vyako ni mali yake. Kwa hiyo ukiitwa itika. Ukiitwa na Mungu itika, ili Mungu aweze kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, wanaume tunawajibika kuilinda na kuitetea imani. Wanaume tunawajibika kuilinda na kuitetea imani. Imani inashambuliwa. Imani inapita kwenye mashambulizi. Na hayo niliyoyazungumza hapo juu ni miongoni mwa njia ya kuilinda imani. Kama huwafundishi watoto wako imani, watasikia watu wengine wanavyosema, watasikia redio inavyosema. Wiki hii mlikuwa mnasikiliza, mnasikia mtu mmoja anasema kwamba Yesu sio Mungu, Yesu ni kiumbe maalum cha Mungu. Wangapi mmesikia? Wengi mmesikia. Mtu anasema hivyo, Yesu sio Mungu. Kwa hiyo mtoto wako hasikii kwamba Yesu ni Mungu nyumbani, anasikia Yesu ni kiumbe maalum wa Mungu. Mtoto wako anasikia ya kwamba sehemu nyingine, yani Yesu anafahamika tu hapa duniani, kuna sehemu nyingine huko Yesu hata hajulikani. Ndio maneno ambayo mtoto wako yanaingia. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Amka asubuhi waambie watoto wako, Biblia inasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Amka uambie ya kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote isipokuwa mwana aketie katika kifua cha Baba. Huyo ndiye aliyemfunua Mungu kwetu, na wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Unawaelezea ya kwamba mimi nilikuwa mwenye dhambi, nikaokoka, nikampokea Yesu Kristo. Fanya nyumba yako kuwa kanisa dogo. Bwana Yesu asifiwe. Joshua anawaambia wana wa Israeli, nyinyi, mimi sasa nimefika sehemu, nimeamua mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kama hamtaki, shauri yenu, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Huyo ni mwanaume ambaye anasimama kuilinda imani. Wapendwa, imani inashambuliwa kote tunakotembea, imani inashambuliwa, mafundisho potofu yanafundishwa, imani potofu zinashamiri. Lazima kama wanaume tuilinde imani kwa kutamka kile tunachokijua kuhusu Mungu wetu. Tunajua mambo mengi yanayomhusu Mungu, tuyatamke. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunanyamaza kimya, watu wa dunia wanatamka mabaya kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho Wanaume tunawajibika katika utumishi na kuipeleka mbele kazi ya Mungu. Sitazungumza sana kwa sababu ya muda wetu. Mungu awabariki.